We lost our third president today,
Yeah.
Yeah, man.
Mr. Mwai Emilio Stanley.
Mm.
No, Mr. Emilio Mwai Kibaki.
Mm. Yeah.
Yeah, jamaa mtrue,
Eh.
Sana, sana.
unajua huyu si ati tunamwongelea kama amedai.
Mm.
Tulikuwa pia tunamsifu tukipita pale Super Highway.
Mm. Hata akiwa
Kwanza Super Highway manze, he has
Unanielewa?
ah,
benefited.
Ma bypass za Kamaki huko hizo ni ubako.
kweli.
Yeye ndio alipanga.
Ah, si ndio? Hakukuwa na road hapo.
Ai, saizi zenye zinajengwa sosi ati ilipangwa alafu ikajengwa.
No, kuna zenye of course zimejengwa na serikali ikikuja lazima pia waache ka flagship project.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Ukiwa mjanja, ukiwa president.
Mm.
Kama kitu kama expressway haikuwa kwa agenda.
Kwa mpango.
Kwa plan.
Eh.
Aha.
Unanielewa?
Mm.
Na vitu zingine mingi.
Mm.
But ubako, mimi nikiongelelea my generation, he's a guy who set a foundation of prosperity.
Mm. Mm.
Yeah.
Unamaanisha nini uki foundation of prosperity ni gani?
Like opportunities started being many for our generation when Kibaki came into power.
Mm. Mm. Mm.
Before that, mzee, kungeendelea venye kulikuwa.
Ah. Eh. Venye kulikuwa kunaendelea hiyo serikali ingine.
Hakuna mtu, sidhani tungekuwa hapa kidogo. We will be either militia ama, by the way, serious.
Eh. Wauni.
Hmm?
Mm.
Ama mmoja wetu angekuwa amebahatika ako na kamboka mahali.
Eh.
Hao wengine unajua tusiongee ukweli, they messed up this country, yeah?
Kweli. Yeah, yeah.
Yeah, true.
Unajua huyu jamaa before Kibaki kidogo sahi muambia msee, if there was good leadership in Kenya
Mm. Mm. Mm.
since 1963, ile time unasikianga tukiambiwa Singapore and Malaysia and Kenya war and South Korea were on the same GDP.
Mm. Well, same GDP, yeah.
Wangeendeleza mzuri hii kazi unafanya hivi, na nataka leo ende ufanye research.
Mm-hmm.
Go check how much somebody who is doing your job is being paid in Singapore.
Mm. In Singapore.
Yes.
Mm. Usifanye niende Singapore mzee.
Unacheki, utachukia viongozi wako hapa kidogo.
Ay, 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 ay.
Go check how many DJs, serious DJs playing in radio stations and clubs wanalipwa dongapi.
Mm.
Enda uangalie content creator huko anatengeneza dongapi akipewa job ya kuinfluence.
Mm. Na endorsements. Mm.
Ile kazi yote unafanyanga yote mtaani, ukuwe wewe ni artist, ukuwe ni mtu ni accountant, ukuwe wewe kama unalipwa ngiriso, I can bet the same person doing the same job pale Singapore analipwa kama $6,000.
Mm. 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 Hiyo ni so sita.
Yes.
Hiyo ni kama yeah.
Ako ni kadudu kwa rodi.
Unanielewa? Unanielewa?
Aha.
So piga hesabu yako.
We.
Me I know you, there's a possibility to be you yani kama economy yetu ingekuwa yani sawa, you would be paid 10 times the way you are paid.
Na sasa
Check the rates, by the way. Angalia zile rates za huko Singapore for someone doing the exact job you're doing.
Nitaangalia. Mm. Na sasa ndio ingefika hiyo point, ni wapi ilikuwa messed up? Ni wapi exactly?
Ni watu tu kukula pesa. Unajua
Hiyo tu.
Hizi zenye tume okay.
tusidanganyane. Unacheki sababu kama pesa imesemekana ni ya kujenga barabara, si ijenge barabara.
Mm-hmm.
Manze.
So ikikulwa barabara itajengwa ama itajengwa vibaya iharibike.
Bas. Mm. Alafu ijengwe tena.
Ijengwe tena.
Pesa ikuliwe tena, iharibike tena.
So hiyo na hii pesa ya tena ya kutengeneza tena labda ingepelekwa kwa husi fulani kuwekali.
Mm.
Ah.
Oh, itoke level iende level 5.
Unaona? By the way, si ndio?
Mm.
That's why nakwambianga don't have respect for thugs.
Mm.
If you know somebody is a thug, don't respect them.
Yeah. True.
Na venye manze pale mtaani jo wanatuhangaisha bro.
Sasa ati mtu akisimamisha ma V8 marange hapo unamta kama ni mwizi usimuheshimu, sababu huo mwizi na wezi wenye walikuwa mbele yake
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
wazae ndio wanafanya wewe uhangaike.
Yeah.
Mm.
Wanatuletea hizi jam hizi.
Si ndio? Si ni ukweli?
Alafu anakupiga.
Go check the unemployment rate in Malaysia or in North, or in South Korea.
Mm.
Alafu kuja hapa mtaani. Unajua tusidanganya kidogo.
Stress.
So back to Kibaki, eh?
Mm, mm.
Ni economist.
Mm.
Jamaa aliingia kwa gava kitambo sana. Hiyo 1963 aliingia
Mm.
Yeah.
When he was very young.
straight from Makerere University.
Mm.
Unacheki, amekuwa kwa system, kwa system.
Mm.
Amewakata na wase wa tricky.
Mm.
Yeah.
Lakini despite him working with all those tricky people, he had a dream for Kenya.
Mm. Yeah.
Alikuwa anajua siku moja juu nikapata tu chance, mimi najua venye Kenya inaweza ku.
Inaweza kuwa.
Inaweza kuwa.
That's why he tried from 1992, 1997 alisimama, 2002 destiny ikafunguka.
Mm. Akapata.
That is the only time that tribalism was not an issue in Kenya. In 2002.
2002.
True.
Mm.
Do you know why?
Mm-hmm.
People were tired of poverty.
People were hungry for good leadership.
No, no, for good opportunities, bro.
Yeah, yeah.
Unanielewa?
Mm.
Kabisa.
Yani watu walikuwa wanajua hii poverty kuendelea nao ni noma.
Unajua umeiona.
Hatuwezi endelea. That's why people defied Moi. That's why Uhuru did not become president then. Because watu walikuwa jua hapana, hatutaki mtu wa huyo msee.
Mtu wa huyo mzee hatumtaki.
Hapana, hapana, hapana.
Haiwezi tuingiza tena.
Hatujui mambo ya Uhuru, hatujui mambo ya Uhuru, lakini kama huyu ndiye ametuambia tuchague Uhuru, labda atafanya
Hatuwezi risk tena. Lakini
Itakuwa ngori.
hizo vitu.
zenye alikuwa anafanya.
Yeah.
Unanielewa? Kibaki came, bro. And wacha nikuambie, kama uko na bank account na wewe ni Mkenya wa kawaida, it happened during Kibaki's time.
Ni juu ya Obako.
Before that, an ordinary person would not open a bank account anywhere in this country.
Bank account zilikuwa za madon.
Hata kuona branch manager ingekuwa ngumu kuliko venye unaweza ona MP ama hata labda
Wa bank.
Branch manager wa bank.
branch manager, bro. Yes, ndio.
Na ni do yangu iko huko.
Unaona kama sasa hivi venye unaenda ingianga, unaenda ingia ka bank, mpaka branch manager anatoka anakuambia come to my office.
Kia nani? Na unazusha ukidelay.
Na labda account yako ikiangaliwa uko na thao 2, lakini anakupatia hiyo heshima because you are a customer.
Yeah.
Yeah.
Unanielewa? Kitambo, the reason why many people in Kenya hawakusave, hawakupata do, ni juu do yote ilikuwa inakaa mtaani. So hata madingo akikuja unajua mko na buda yenyu alilipwa, ako na ganji.
Uwe. Wanabeba tu yo, mko na maziwa.
Bas, true.
Juu hana bank account, hawezi.
The banking revolution happened during Kibaki's time, because during Moi's time, people with ideas to open banks were not given licenses because of their political persuasions.
Kibaki's era. Ati juu sasa wewe,
Sijui kama unanielewa.
Kabisa.
wewe juu wewe mambo yetu.
Wewe kama wewe uko na wale huwezi pewa license. Juu wanafikiria ukipata do utasupport ule jamaa aingie
Ngumu.
Alafu
Akuje aje.
in power wao watoke.
yeah.
Aha.
Yani unajua usione vitu zingine za ubako, si mabarabara tu.
Na hiyo banking venye ilifunguka manze ika support mafamilia mingi, ma jobs.
The banking revolution. Yes. Do you know what happened? A normal Kenyan would not get a loan because he had no security. Shamba was not considered in security. Kama uko na mimea, no.
Ala.
Watu wa rich, bro, ndio walikuwa na bank accounts. Or somebody who was working in a very serious job, not a normal job.
Na rich.
A normal job unalipwa cash wewe, oh, acha usikusumbue.
Hiyo ni blue collar. Blue collar jobs.
Unanielewa? Banking revolution ili happen hiyo time ya ubako. That's when a normal person with one cow alikuwa anaingia bank anapewa loan, anunue ng'ombe ingine na ingine,
Loan.
Auze maziwa akilipanga.
auze maziwa, alipe, anunue mang'ombe mingi. People, the normal Kenyans only became rich during Kibaki's time.
Yeah.
There was no chance for a normal Kenyan from anywhere to become rich.
To become rich.
Unajua tusidanganyane.
Kweli.
True.
Ay, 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 ay.
Kabisa man.
Kwa hivyo leadership poa iko.
Ai, there are good leaders in Kenya. Unajua siku hizi because of tunapewa popular figure hii nini nini wako. There are people who have a vision for this country.
Na sasa shida yetu ni nini? Ama shida inaingilia wapi?
No.
Tuki
Nikwambie kitu kingine. Piki piki. Kwanza kama kuna watu wanafaa yani wapigie hata mazishi ya ubako nadhani mapikipiki zinafaa zije Nyeri zote.
Aha.
Boda boda came during Kibaki's time.
Zililetwa na
It's because parliament passed an
Kweli?
a bill.
exemption, budget ikisomwa zero, hakuna tax ya hiyo nduthi.
Na ika employ thousands.
Na zikapilotiwa hizo side za Western na Udhumu.
Yeah.
Ndio sasa hiyo wave ikaspread
Ika spread.
Sahi ni countrywide.
zikakuja. Yes.
Juu mi nikiwa mdogo.
This country cannot operate without boda boda.
Ah, you can't.
Ah, true, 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 true.
You can't.
It cannot operate.
Kweli.
Let us just be honest.
True, true.
Eh?
Yeah, true.
Yeah.
It cannot operate.
Ni kweli, ni kweli.
Unanielewa?
Juzi si umeona siku moja tu ikakuwa ngori.
Si ndio?
So,
Because go check how many people it employs.
yeah.
So if it employs 2 million people, for example, now know how many dependents per family.
Yeah, hapa chini 3 people, kuna
Yeah.
Or four.
mama na watoi wawili or 4,
Minimum.
Bas.
kuna extended
Bas.
Yeah.
families, kuna msee wako na bai kuku wenye
Yes.
Mechanic.
nani wana huko Kericho ama wapi, na hiyo nduthi ndio unatumanga do huko.
Yes. Yes, yes. Yes. Before Kibaki, everyone was going to university to get a job.
Yeah.
Everyone was going to college to get a job.
So that they can be employed.
During Kibaki's ndio mtu wa kawaida ameanza kufikiria anaweza kuwa businessman or businesswoman.
Sasa naona imeni affect directly.
It's only after Kibaki that people would start thinking, I can become a business person, naweza fanya hivi.
After Kibaki.
Before that you could not have such thoughts.
So ni kwa serikali ya Kibaki mahali tulijua if you kama uko na akili utaweza jitafutia do by the way.
Bas.
Aha.
Jene bas.
Hau need kuenda
No, kujua bas.
si unafikiri yako ka kitu kako, enda ufungue, anza, itasonga.
Yes. Bas. Na unaweza ingia Equity ama Family Bank.
Upewe support.
Equity became a bank during Kibaki's time.
Very true.
Unajua before ilikuwa building society mzee.
Very true.
Na walikuwa wamekanyagiwa hapo because it founders were coming from Kikuyu land.
Yeah.
So watu wa hiyo kipindi before Kibaki walikuwa wanaona hawa Wasapere tuwapatie maziwa watageuza serikali.
Ngori.
Lakini hiyo ni ujinga ya akili.
Unanielewa? Unajua ni poa tuseme hizi vitu watu
Hiyo
Ni kweli, ni
wasiseme,
ni ujinga ya
kweli.
si ndio?
akili hiyo.
'Cause hizi vitu zinaendelea anyway, unaona?
Before Kibaki, you would not talk about the president or people
The president.
Very true.
close to the president.
Very true.
It would have been a very big mistake. Eh?
Ati, hey.
Makosa.
Ati we nini unanyofinywa.
Yes, it's only during Kibaki's time that democracy became so rife that yani mtu angeongea venye anataka.
Eh.
Hata ungesema Kibaki ni mjinga, hata uende kwa meeting live atasema pumbafu, and he never minded.
Ah, kwambia stupid. Eh, yeah.
Ure.
Na hiyo yeye kunyamaza na watu wanasema hizo vitu brought hii glory unaona saa hii that people can talk, people can criticize.
Yeah. Yeah.
People cannot, yeah.
Watu wakagundua wako na rights.
Unajua
Their
Yeah.
hapa ndio inafika mahali watu si lazima waagree na president.
government, yeah. Eh.
Yeah.
If it was during Moi's time, zile vitu mnajaribu kufanyia hunye hapa
Ati memes.
amungekuwa mumekipata.
Eh, wao nao watu wa mamimu wangekuwa wamepigwa mbaya.
Mbaya.
Unanielewa?
Eh.
Mazee, huo mzae yeye ndiye alileta free primary education,
Yeah.
Ye ilianza kwa serikali yake.
si ndio?
Ilianza kwa yeah.
Eh.
Mayuni zilikuwa zishaanza kuwa rundown. Kenyatta University, listen, yeah, zilikuwa rundown.
Yaani uni zingeisha.
Watu wanakula pesa za mayuni mbaya. The prestige, ile prestige ya mayuni ilikuwa inakufa.
Aha.
Ubako akakuja UN akaweka kina Joanjui huko KU akiweka kina Olive Mugenda, wapi wapi, ile glory ya mayuni karudi
Na zingine pia zikainuka
Na ni
mingi zaidi,
mpya, very many.
true, Junior Obako alianzisha Kibabii University.
si ndio?
Unajua huko pia tuna KU.
Si ndio? Si unacheki? Unajua bas JKUAT ilikuwa nikaa kole mzee.
Mayuni zingine pia mob sana zilinini.
Wow.
Unajua kidogo watu angalia angalia, yani ni vitu mingi. Ule ni mzae mwenye yani hakuna kitu iko named after him by the way,
By the way, hawana ngori yote.
Manze hakuna.
but tunamtambua mbaya.
True.
Hata ngori ikaweza kuwa we don't care.
Yeah.
Hii alitusort by the way.
Huyo ni mzae, yani ni mtu alikuwa anajua, alikuwa na mablanda zake
Eh. Eh.
Yeah.
because during his time ndio kulikuwa na post election violence.
Yeah.
Unanielewa? Pia during his time kuna watu walikuwa wamepatia mboka wakakula do pia sana.
Yeah.
But he is a man who had a vision for this country.
So we need to elect someone who has a vision for us.
Yes. Si kubonga tu.
Na sasa juu sahii tuko sahii mahali tuko, our generation right now.
Yes.
So in the next 10 years unataka kusema ule mtu tutachagua
You can yes, you can choose poverty or progress.
tunaweza baki venye tuko ama tushuke.
Ama ushuke.
Do you think
Sikiza hiyo kitu Cliff anasema.
Kabisa? Kweli?
Ule mtu tutaweka kama urezo, vitu
Eh.
Saa hizi.
zitakuwa mbili. Either uta stagnate venye uko,
No progress.
Yeah.
ama uende chini, ama tunaweza enda juu. Na nchi ikienda juu, Cliff, kama una charging dhao 2 kufanya kitu, nchi ikisonga utacharge dhao 5 ama dhao 10.
Na itakuwa tu kawaida.
Na huo mtu atakuwa na yeye pia ako in a point anaweza kulipa hiyo ganji.
Yeah. Yeah.
Hata feel pressure.
Unanielewa? The client and the customer both grows.
Eh. Yeah.
Yeah. Yeah.
Sijui kama unanipata.
Kabisa?
Enda uangalie records. Gari mingi zinanunuliwa time gani?
Time ya ubako.
2002 to 2012. That's when a normal Kenyan would buy a car. That's why kitambo mzee tukigrow tulikuwa tunatambua magari mbaya.
Eh, ikikuja.
Watu wa siku hizi hawatambui gari.
Ai.
Hakuna.
Kila keja ukienda sijui wapi, like at least in every homestead there is a relative who has a car.
Ah, ai. Eh. Yeah.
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 True.
Hiyo time ingine in a village there was one family that knows someone who visited them with a car.
Yeah, with a car. With a car.
True.
Na si ya chief. Si ati ni ile ya DC ama
Chief anatoa gari wapi bro? Hiyo wakati.
What are you talking about?
Baiskeli ni ya mwalimu.
Yes.
Eh.
But siku hizi machief mpaka wako na mandai bro
Eh.
Maze.
zao wamejibaia juu job, nchi ilienda juu, salo yao pia ikaenda juu.
Noma.
Let's talk the truth.
True.
Ai, ai, ai.
Kibaki ndio alituonyesha haya, it's possible actually to have good roads in Kenya.
Yeah.
Kenyans had become used to bad roads.
Yeah.
Na tulikuwa tu sawa.
Ilikuwa kama kuna mzae fulani aliniambia, yani hiyo time wakiinvest kubuy matatu, unajua tu gari yako hata kama nimetoka majuu, ikikuja mzee inafanya mboka, after like 2-3 months kila wiki lazima iende garage juu kuna kitu
Imechapa.
Imevunjika,
imetokana
Imetokana lazima.
imeisha,
ama nini bro.
Juu barabara ni shamba. Eh.
Hii Thika Road mnaonaga?
Eh.
Sijui kama nyinyi mlipata vizuri muone venye ilikuwa kanaka.
Nishaipitia Thika Road.
Eh.
Ka one way kakona potholes.
Pale kabisa
Na nikakonda.
Thika lazima upange masaa ngapi?
tatu. Nishasimama Safari Park kucross.
Juu jamu unajua ilikuwa inaanza wapi? Jamu Ruiru.
Hii gani ya kuingia town? Jam ya kuingia town inaanza Ruiru.
Si ndio?
We. Mimi nilisimama 40 minutes.
Na ukiipata ni hivyo. Ukiipata lazima urelax.
Eh.
Ukitoka kama mimi Ocha saa hii naweza enda nitoke na matatu 7, no nimetoka Ocha.
Aha. Aha. Tao. Ah.
Nitoke 7 am.
Unakuja tao.
Trust me, by 7:40, 7:50
We.
Utakuwa tao.
nitakuwa tao.
True.
Hiyo time ningetoka 7 am because I used to, ukifika unafika tao kitu kama 12 PM.
Safari ya nusu siku.
Ni safari mzee, lazima ukuje
Na utulie.
Iko na stopover. Lazima upumzike juu.
lazima upumzike.
Watu wa kutapika juu walikuwa wanasumbuka.
Eh?
That's why, and na unajuanga hakunanga kitu poa kama seta.
Yeah.
Seta ndio ufanya game, mushinde game.
Ibambe.
So Kibaki alikuja akaset. So hata venye hao wengine waliingia, lazima either waendeleze,
Ni juu ya setting yake.
Ama
Hakukuwa na otherwise.
there is no otherwise.
yeah.
Lazima graph iende.
Yeah, lazima iende. Msha kwanza mna mzae na nyinyi ni vijana.
Kwanza na nyinyi na mko na nguvu.
Yeah.
Na mmeingia mkisema we are energetic na ni vijana.
Yes. Bas. So kama alijenga 2000 kilometers, lazima mjenge at least 10. Na wamejenga, wamejaribu.
Sana.
Isipokuwa ni hii kukosana ya ujinga ujinga.
Ni hype, ni mambo ya vijana unajua.
Unasema vijana hawezi maliza pamoja kama hakuna mzae.
Ni mambo, ni kama tu party venye inaanzanga, tuko sawa, tumabeste nini. Ikiisha kila mtu anaenda njia yake.
Na kuna watu wameambiana, I'll never talk to you. Never call me.
Wewe, you are not a true friend.
Wale wanaosema asante waseme, wale ambao hawana la kusema wasiseme chochote, kwa sababu hata kama husemi, yale tumefanya yanajulikana na inajulikana na kila mtu, hata mtoto gani.
You heard him?
Jo.
He has one clear message. Kama yale umefanya ni mazuri, itajulikana.
Au kuna haja ya lakini ni poa uweke billboard jo.
Hata usiambie mtu. Hapana, hapana. Advertisement inatokanga kwa watu wenyewe.
Eh.
Wacha nikwambie kwa lugha ya vijana. Tuseme uende mahali, upige hat-trick, you leave a lasting legacy.
Eh. Eh.
Yeah.
Pige hat-trick nini? Bao ni 6, bao ni 7, watu wamefurahia huko,
Eh. Eh.
Ni fun.
wanasema kiongozi ni mmoja.
Ni mmoja.
Wewe hautatoka ukienda ukiambia watu by the way mupiga ma hat-trick zingine wazimu.
Noma.
Hapana. Hao watu ndio tena wakiambia
Ndio
Eh.
mnaona Bisek, wachana na yeye.
ni mafans, ni mafans. Sera yako itauzwa na mafans.
That's why Mswahili mwenyewe alisema tenda wema,
Eh. Eh. Eh.
Nenda zako.
Naenda zako.
wema utakufuata.
Na pia chema.
Lakini huwezi tenda wema na uende na wema.
Eh.
Ukiambianga watu mazee nimetenda wema jo majamaa.
Mnaona venye hiyo nilichangamka?
Ni kama ununulie watu tei, alafu ukipata na mzee yako sopo unamwambia unaona venye wao wamelewa.
Eh. Eh.
Ni mimi jo.
Ni mimi.
Waja walevi kesho waongee.
Waseme hii Jemo jona kununua nanunua.
True.
Basi unaona?
Eh.
Ule jamaa.
Lakini
Ananunua mbaya.
unaelewa? No, don't.
Kabisa.
That was policy ya huyu mzee.
Mm.
Huyu mzee kwanza hakuwa anapenda moshene.
Ah, kabisa.
Udaku apendi.
I've talked to senior guys who worked with him.
Mhm. Mm.
Ukienda kumcheki ni either ukuwe na idea ama kitu mnaweza discuss yenye si story ya msee.
Mm. Aha. Ah.
Ukienda na story ya msee anakuambia hiyo mambo, ama atasema wacha niende kwa choo kidogo,
Na Fazuma aende kabisa.
hata rudi master.
Ubaki hapo ukingoja rais.
Jamaa alikuwa anaitwa Isa.
Eh.
Wakiona mtu mwingine anaitwa sijui ni drop hizo majina hapa.
Eh, drop.
Wanakuja wanakuambia Na kina Gitongo nakwambia mzee ameenda kwa choo alafu akapata simu ingine hapo.
Eh.
Anaongea na president ya America.
Hata patikana.
Wewe kuja Wednesday.
Enyewe.
Mzee utawaingia huko unless kuna Jamhuri Day celebrations ama vitu fulani.
Umekata story.
Na tena unajua hata mimi nikakuwa orezo lazima nikuwe na wife kama Lucy. Watu wajua unaweza unua kofi ukileta ujinga pale.
Jo, lakini ile hiyo story yake jo, ile yenye manzee aliitanga press jo.
Ile ya media house.
Nakwambia by the way majamaa msikie, mimi niko na mtu mjamo.
That is, unajua kuna watu mjaji ufala wanasema sijui, unajua kuna watu walikuwa wanamuita General Keguoya. Walikuwa wanasema ni mtu wa kuingizia.
Ati that was a fear, ni act ya fear.
No, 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 no. As a man, especially an old man, you have to choose peace at home.
Yes.
Yeah.
You have to.
Yes, because that is where you go every day.
Yeah.
If you get sick, yes, wewe ni mzee.
Na wewe ni mzee.
Unajua ukiwa kijana sasa unaweza ambia mtu sisemi kwenda.
Na unavuruga.
True.
But when you are 70, you choose peace.
Kweli.
Unaangalia unaona hata kama mama kidogo ako na issues, wacha unataka niseme nini?
To follow, tufuate venye iko.
Ita watu wa mwingine ambia ita watu wa press. Wanakuja ambia by the way wazee niko na mzee mjamu.
Mmoja.
Mjamo tu. Lazima si mnajua?
Si ndio? Nyinyi mtabaki mkiniongea, mi home watu bash. And you'd rather have hell outside than hell inside your home.
Yeah. True, true, true.
Yeah, true.
Yeah, kweli.
Very true.
Mzee afadhali utoke huku nje utavurugana na watu.
Yeah.
Lakini uvurugane na watu nje, tena urudi mtaani tena uvurugwe.
Ati unafika mtaani jo, unaanza manze unaingizia jo. Una feel jo manze ni kama umeingia ofe jo, ni kama uko interview.
Yes.
Unapigia simu zote kwa gate ndo uingie.
Na kwa stairs. Kuna majamaa who spend kama 30 minutes up to 1 hour hapo nje ya gate na kwa stairs kabla uingie kwa keja.
Yes. So unacheki?
Juu ni hell.
Ni ngori. So hakuwa anapenda mushene.
Si poa. Aha.
Then one thing about Kibaki that most of us do, he never responded to fools.
Aya.
Because he used to read the Bible. Kuna verse inasema fool akibonga na we ubonge, mtu apite hapo katikati, hata jua fool nina, especially tuseme nimekutusi, tulikuwa sisi wawili, kakuta umbwa wewe, alafu vice akakuja kupita apate wewe ndio umeniita umbwa wewe, atasema ni nani anaitanga watu umbwa?
Ni nani? Yeah. Yeah. Watu. Ni huyu jamaa. Huyo wa shati ya white huyo. Hata si huyo anakaa mjinga, ni huyo mwingine.
Unanielewa?
Kweli.
So people used to say that watu wanaenda wanaongea Kibaki, sijui nini nini. The guy will come to announce something important, but he will not talk.
Yeah.
Kidogo kidogo, lakini matusi zake zilikuwa zinanibamba, nasema ni mavi tu ya ng'ombe. Yani
Mafia, you are useless.
unaona, he never responded to fools.
Na hiyo ni kitu fiti manze naweza learn kutoka kwa president.
And it's power, because fools get tired ya kukuchokoza.
Yaani bro unasema kuna watu hawawezi, hufai kuwapea hiyo chance ya
No, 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 no.
kubishana na wewe mahali.
The reason was first, when a fool is attacking you, first is to catch your attention.
Yeah.
Then when you have his attention, akuprovoke ujibu. Sasa mwanze a war of words. Yeah.
And remember the fool is louder.
Yes, and he's an expert of
Yeah, of provocation and yeah.
provocation and bad language na nini. So you cannot win in that war.
Yeah.
The moment umejiweka hapo, wewe na huyo mtu mko.
Level moja tu.
Mko level moja.
Yeah, mimi hiyo ndio kitu nililearn kwa ubako. Yes. Then Kibaki taught us something very important. Education is important.
Education. Yule mzee naye amesoma.
Sana.
Let's have educated leaders.
Yeah.
Let's agree to agree. Hatusemi ati kila mtu mwenye amesoma ni kiongozi. Kuna watu pia hawajasoma ni viongozi.
True.
But in certain positions, let's elect someone who is educated.
Yeah. It's at least learn, yeah, educated. Kuna tofauti learned and educated.
Very true.
The good reason yenye nasema hivi ni nini? We have a system around us that allow us to go back to school even when we are older.
Old. Yeah.
Aha. True.
So if you worked hard, you are a very serious business person, you have money, na wewe ni mjanja, enda shule.
Yeah. Soma hiyo industry unafanya mambo.
Yes, soma kidogo nini, so
Specialize.
Yeah.
that even when you go to parliament or to the county assembly, you can argue like someone who has education, not a person who has money.
Yeah. Unasema leadership sio kupiga ukuta ngumi na kulala kwa lami na kusema wale wanakunywa pombe tutawapatia certificate.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 please.
If you had education, you would sort the alcohol problem differently.
In a different way, in a very intellectual manner.
Yes, unajua, you cannot give someone who has decided to be a drunkard a certificate. No, no, that is not the way to motivate a drunk person.
Akienda wera anatokea nayo jo. You see?
Yeah, I have certificate.
You see?
What are you telling me?
Yes. So, and because he knew the power of education. Ubako, endo some historia ya Ubako. He came from a peasant family.
Yeah.
That's why he became the first person to say, let's have free primary education.
Juu alikuwa anajua what education means.
Yeah, anajua, si, unajua watu kwenda chuo si kufanya tu ma exams na kupita.
Ah, true.
Kweli kweli, kabisa.
Tuonge ukweli.
Kabisa.
Kwenda chuo unaenda una interact na watu wengi, different mindsets, people
Yeah.
Yeah.
from different communities.
Yeah, different cultures,
Cultures nini?
Unaona?
exactly.
Kama mimi niwaambie tu roho safi, kuingia kampo ilinifungua macho mbaya.
Mm. Uh-huh.
Juu ulikuwa waocha.
Nimetoka ocha mzee.
Uh-huh.
Nimepata na wazee wengine wametoka ocha zingine.
Umekuja the University of countrywide.
Unaona? Yes.
Mombasa, Lamu, Kericho, wapi?
Mtu kutoka Marsabit akikupigia story zake unaona wewe hata una story.
Unampigia yako.
Unaona? Eh? Huyu jamaa anakuambia ni pastoralist. Chuo akimaliza anapeleka mbuzi kama 40 kilometers. You're like, wow. Sisi ng'ombe yetu inakaanga mahali pamoja imejengewa kama mtu. Why do you have to walk with your cows 40?
40 kilometers.
Then kitu kama hiyo inakufungua akili master, unakuwa ni mjanja kuruka.
True. Mm.
Unaanza kuona yani mavitu na maperspective mingi sana.
Bas unaambia na watu watao wanajaribu kukuingiza kwa vitu zingine, unajua
Na pia una learn
Ni
na pia una
lessons
noma.
learn lessons.
za different people.
It opens up you. Wachana na hiyo kuandika exam.
Kabisa.
Mi husema kama uko na chance, wacha mtoi asome jo.
Kwa hivyo hiyo ku encourage watu ati kusomea home, by the way, si fiti.
No, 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 go to school.
Yeah, interact with, go to the world.
Yeah, go to school. Yes, actually after COVID si tungefunga mayuni zote.
Mm.
By the way, watu wasomee tu
Watu wasomeange home.
Yeah.
mtaa.
There is a very big component ya kukua pale college,
Yeah.
Kwa class.
TVET nini.
101.
Yes. Ubako alikuwa anajua kama sio economics yake alifanya pale Makerere, he would not have become president. This country, we need to move away from empowering, thinking that if someone has money, he is a leader.
Or someone
Goons bana.
But then that's the biggest confusion mazee tuko nayo.
Hapo ndo tuna ngori yani.
Goons na wezi.
Mnafikiria ati mtu ako na pesa atakuja kuwafunza venye mtatengeneza
Ataunda
Atatengeneza pesa.
pesa.
do. Exactly man.
Na hiyo do ameiba.
Hata kama ni yake. You see, you can be a very good businessman or businesswoman for that matter,
Yeah.
Mm.
but you are not a leader.
Yeah.
Tuache
Kweli.
To confuse.
kuconfuse those two issues.
Kweli.
You can be very successful in what you do.
Mm.
You can be a very successful doctor, but you cannot be a leader.
Yeah.
Yeah.
Please stay where you are as a doctor. Become very big. Open your own hospital.
Yeah.
Bring innovations into this.
Employ professions nini?
Yeah.
Sindio, bring innovations in our country.
Yeah.
Tutasemanga kuna daktari moja hatari.
Mm.
Because your leadership is in that field.
In that field, very true.
Na mimi naomba mazee tuache kuconfuse hiyo kitu. Hiyo ati jamaa ako na maganji.
Hapana,
Manze.
Waja.
huyo ndio tunataka.
Na ndo inatumess.
Ati ako na ganji hata iba ingine na atatuongoza smart because they are comfortable.
No.
Yeah.
Of course we know that is not true.
Yeah.
We have very, very valid examples, eh? No, no, no.
Mingi.
Mingi sana zenye hatutataja. Eh? Unanielewa? So Ubako tutamkumbuka jo.
Mbaya.
Mzee, ile siku tuo tu ilipigwa yote yawezekana bila Moi.
Zekana bila Moi.
We.
We.
Lakini hiyo ngoma nayo ilishika.
Eh?
Ngoja nikwambie, Moi, rest in peace.
Mm. Ah.
But hiyo siku alijua Wakenya walikuwa wamechoka na yeye mbaya.
True.
Walai.
Akiingia pale Uhuru Park kupeana ile sword, mzee alijua watu
Watu waliimba live hiyo ngoma.
mpaka ndaye yake ikapigwa. Of course that was wrong, but time ya before that hiyo gari yako kwanza ungekaribia.
Ehe.
Kuikaribia.
Yes. But hiyo siku watu walisema this is the time, let's show you that those absolute
Aende.
Tumechoka.
powers you thought you had, they are done.
They are done.
Kumbe hii huisha yani.
Eh? Na mimi hiyo kitu, hiyo wisha mzee, hata kesho ukikuwa rais mzee, si tuko na katiba.
Inaishaga jo. Kama ya Solomon iliisha jo.
True.
We fanya mambo yako, lakini ujue
Itaisha.
Itaisha tu.
na ikiisha sasa wewe ni Mkenya wa kawaida, master.
Tutaanza kuongea na wewe kama neiba. Na kama ni noma tunapelekana kotini, tunapatana stage.
Bas, unanielewa?
Kabisa.
Tunaweza patana kwa jam nikwambie wewe.
Yes.
Acha upuzi.
And that thing ili set pace kwa mtu yote mwenye mwingine atakuja kuwa rais Kenya.
Yeah.
Kama ukifanya ujinga, Wakenya lazima watakwambia kwenda kabisa.
Wacha ufala.
Kwenda.
Kama sahii ni kama ako kale ka pressure kameanza kutulia, watu wameanza kujanjaruka.
Good riddance. Unanielewa?
Niulize, hii constitution tulipitisha na Obako?
Yes. It was during his time.
Oh, no wonder,
Yeah.
But tukiitafuta, unfortunately ndio bado ilileta ile 207.
no wonder. Yeah.
Because kumbuka kulikuwa na referendum.
Yeah, yes, no.
Hiyo referendum ya 2005, it's what separated a very united country.
Ya machungwa na nini?
Yeah.
Because 202 people were very united.
205.
Yeah.
205 tribalism sasa ndio ikarudi
Tap. Ikaongezewa moto.
Na sasa 207 ile kidonda
Ikapasuka.
Ikapasuka.
unanielewa? But 2010 we got a constitution.
Kazimwa tena.
Time yake mzee, ako kwa history na mambo yake.
Yeah, true.
A new constitution, hata kama ni mbaya mahali pengine pengine, but it came during the man.
Inaamendiwa tu.
His tenure.
Kibaki's time, yeah.
Unajua time yake ndio pia madingo walianza kuanikwa.
Madingo wa gani?
Watu wenye wanaibanga pesa ya umma. Before that, during Moi's time, they would steal, they would become so powerful, you would not mention their name.
What?
Yes.
They were untouchable. Na nini, ma news nini nini?
Anyone close to Moi, wachana na mambo yake. Don't mention it, eh?
Hakukuwa na scandals ati yo fulani fulani.
No, there is no newspaper, no radio station, no TV station that would report that a certain ministry
Oh, ndio maana tulikuwa tuna KBC.
Has lost money.
has lost money through certain individuals.
Corruption means haki ya nani?
It was during Kibaki's time that we first saw thieves being paraded on live TV
True.
And on gazette.
during the Goldenberg inquiry.
Goldenberg, aha. Kweli kabisa.
Front page list.
Yes, na pia tunaona kwa TV madingo akijitetea. My point is, hata kama hawakufungwa, the shame in them.
Yeah.
Yeah.
Na unajua ndio ilifungua oh, kumbe hizi Mercedes uko nazo. Kumbe ni sisi tuliibianga wewe.
Kumbe
Alafu akikuja jo mdai anatuambia hard work pays.
How?
bana.
Yes.
Eh?
Anakuwa motivational speaker wako.
Hard work and persistence.
Unajaribu unakuwa mambaya.
Mimi huyo narauka jo maombi wapi? Ai, kwani si IGP?
Yes. Because it's also during his time that his own ministers were accused of corruption. Their story was covered by all newspapers, all media station,
Yeah. Yeah.
Yeah.
mpaka wakafutwa kazi.
Yeah.
Wanafutwa, yeah, true.
Maminista wa time yake.
Time ya Obako ndio madingo alikuwa anajua ni sawa unaweza iba, but tutajua. Unajua sasa vice wewe ukiiba, hata familia yako watakuwa na shame.
Utajulikana by the way.
True.
Hata mtoto wako akienda chuo, watu wengine wanaambia budako ni dingo wewe.
Anakumbushwa.
Kumbe hata hapo unasoma ni pesa ya wizi.
Ni pesa.
Hii ni pesa ya neti.
Baba yako amefanya watoto wengine kama 100 wasisome mahali,
Pesa ya malaria.
Ndo
ndio wewe usome hii international school.
Haki ya nani? Hata chuo jo unaacha.
Unaelewa? Bibi yako kuingia wamama wengine watawacha. Juu
Hawezi.
Ngori.
wamama watasema, ah, kumbe hizo handbag ni pesa tu ya wizi. It's good. Let people be shamed.
Pesa ya dawa ya homa.
Guy, kumbe ndio rifaro fulani watu wanakufa.
Pesa ya neti ya umbu.
Na nyinyi mnaenda hospitali India.
Manze.
Ay, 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 ay.
It's good.
Yeah, it's true, true.
Ndio, you are affording medical care huko majuu.
Yeah.
Watu wengine wanakufa huko juu wewe umeloot.
Hakuna dispensary huko.
Yeah.
Yes, juu wewe umeikula madispensary kama 100.
Umeloot kama 100. Hospitali tu ndogo ya kijijini.
Si ndio? That's why mimi sijalingi. Wacha madingo endelee kumulikwa. Hata kama justice system yetu haiwezi kuwafunga ama nini,
Yeah.
Tuwajue tu.
juanga ndio unajua ule ni mwizi.
Najua, huyu jamaa.
Yeah.
Kumbe hiyo keja ni wizi.
Ni ya wizi.
You, as a young man unaacha kuwa na mapressure juu unajua
And it's still, yeah.
Ah, jamaa.
bado
True.
I've just
nitafika bado.
Kweli kabisa.
chosen to be a good guy.
Yes.
Yeah. That's the difference between me and him.
Yes.
Ama you don't have the opportunity to steal.
To steal better.
No, actually all of us has the opportunities. We have chosen to be good citizens.
Yeah.
Yeah, very, very true.
Patriots.
Ukisikia mimi nikwambia sitambui mtu mwizi, ni sababu najua man, if I was to become a thug,
Yeah.
Yeah.
You will be a thuggery.
Na akili niko nazo.
Unacheza na mwizi. Mwizi educated jo ni anaweza
Ni mbaya.
Unaona?
wahangaisha mbaya.
But nimechoose kuwork hard.
Ah, yeah.
You understand? So usiwatambue na usitishiwe, usiwekwe na pressure.
Kabisa.
Na wazazi tafadhali, watu wakikuja, vijana wenyu wakikuja na magari, uliza kijana yako anafanya nini.
Uliza tu.
Unapiga shughuli gani tao?
Unaona, kijana asikwambia tu ni biashara.
Lakini jo kupatia manzee mokoro jo do ya wizi jo ni swara.
Kwanza hiyo ndio kasi ingine tunajiletea. Unakuja unanyang'anya watu hapa town.
Yeah.
Unaenda ocha unajengea mama yako nyumba ingine ya kifahari. Mzee, zile madaimono za watu umeumiza town lazima ziko pale kwa nyumba.
Watu wamelia jo, zitakuja kwa hiyo keja. Unazijengea?
Umezijengea sasa poa.
Hii zinakaa sasa kutu.
Na umezijengea mahali close.
Ai, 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 ai. Na wewe.
Ndo maana usema watu wasikulie, si poa watu wakulie.
Yes. Bas. Kama unatengeneza maziwa na kuna mtu analia mahali, blanda.
Ngori.
Unanielewa?
Hiyo ni swara.
Ngori, juu mimi najua wase.
Ukipiga hizo madili umeumiza watu, wacheni kupatia wazazi hiyo do. Ni swara ingine mbaya.
Hiyo pesa.
Pelekea mama hii pesa ya salo hapa. Hiyo ingine ukifanya ukora yako town, kula huko na sisi Thika Road wapi ni sawa.
Nunulia watu pombe iishe. Lakini wacha kutumia madhe jo.
Eri nikisota msemage msi alikuwa anabai.
Ndio, basi.
Sawa.
Yes. But ni time ya ubako madingo sasa wanani. Na waendelee kuanikwa.
Tuendelee hivyo hivyo tuwajue.
Si ndio?
Ni
Yes.
Yeah, ni poa sana.
poa kujua wewe unakuanga gondi na is not hard work, is stealing you are doing.
Yeah.
Na mtu kama huyo akawahi kunyima heshima na mko mahali mwambie, hey, we mwizi bana, wacha kuniongelesha hivyo.
Stop bana. Ni nini?
Stop address me like that.
Yeah.
Na usiwahi enda mahali mkutano mwizi ameitana mkamsikize. Wewe ni mjinga.
By the huwezi enda mkutano ya mwizi jo.
Imagine somebody steals from you, then he calls you for a meeting to tell you how they will help you.
Si fiti. And then
And you attend. And you are very happy.
yeah.
You are even shouting at them and saying, hey!
At them. It is you we want. Mwizi ni wewe tunataka. Ai, ai. Endelea na kutuibia hivyo hivyo.